Crazy Rocket now available on PMBet.
Uongozi wa Singida Black Stars upo hatua ya mwisho ya kumalizana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ili kuchukua mikoba iliyoachwa na Patrick Aussems Uchebe. Uchebe alisimamishwa kazi kwa kuvunjiwa mkataba na Singida baada ya matokeo mabaya mfululizo, akianza na kichapo na Yanga, mchezo aliopoteza kwa bao 1-0 na sare mfululizo dhidi ya Coastal Union na Tabora United. Na kwa sasa timu hiyo ipo chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Swanzurimo na David Ouma. Habari ni kwamba Singida ipo katika hatua nzuri ya mazungumzo ya kumalizana na Master Gamondi aliyeondolewa Yanga akiwa ameweka rekodi mbalimbali katika ligi kuu na michuano ya CAF kwa klabu hiyo kongwe. Chanzo cha kuaminika kutoka Singida kimezungumza na chombo cha habari kuwa mazungumzo na kocha hayo yapo vizuri na wale waliopo sasa watakuwa wasaidizi wa Gamondi mwenye uraia wa Argentina. Chanzo hicho kilisema, tunatambua ubora wa mbinu na CV kubwa ya Gamondi itakuja kuongeza thamani ya timu na kukuza vipaji vya wachezaji wetu ambao malengo yao makubwa ni kuipambania timu yetu kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Akaongeza kusema kuwa tuna matarajio makubwa kumpata kabla ya dirisha la usajili kufungwa ili apate nafasi ya kupendekeza usajili katika dirisha dogo la usajili lilofunguliwa Disemba 15 hadi Januari 15 mwakani. Ikumbuka kuwa Gamondi aliondolewa Young Africans baada ya vipigo viwili mfululizo, akianza na Azam FC 1-0 na kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Tabora United, zote zikichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Tuambie, unatamani kumwona Master Gamondi akirejea tena ndani ya klabu ya Singida Black Stars na unatumaini Singida Black Stars itaendelea kutokamatika endapo Gamondi ataingia ndani ya kikosi hiki cha wana Singida? Weka komenti yako hapo chini, halafu nenda kacheza kasino ya PMBet kuanzia shilingi 500 ili nafasi ya kujishindia gari aina ya Harrier Extra pamoja na pesa taslim. Cheza mara nyingi zaidi ndio ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Mimi naitwa Justa Julius, tembelea pmbet.co.tz.